Baada ya khutba ya unwan siasa si mikasa iliyoanza Masjid Yusuf ikaunga Masjid Ibrahim, leo tuko Masjid Rahma chini ya maudhui siasa mzuri maisha mazuri. Siasa nzuri maisha mazuri. Wepesi wa kila atakayesikia inwani hii atasema hivi, huo si ulikuwa ni usemi au msemo wa rais aliyepita wa taifa hili mwenda zake Moi? Silikuwa tukimsikia sana siasa mzuri maisha mazuri, wepesi huo utapeleka hapo. Lakini twaivuta mada hii kuipeleka kwenye usomi wa fiqh yetu na wasomi wetu wa vitabu vyetu vya Kiislamu, ili tujielewe twendavo na tutakiwapo sisi kufika kwenye wakati tulionao. Ni nini siasa? Siasa ni lengo la maneno ya mtu kumfikisha atakapo kwenye lengo alitakalo, na lengo hutanguliwa na maneno. Maneno yakiwa mazuri ni matarajio ya kufika kwenye lengo zuri. Maneno ikiwa ni mabaya ni tisho la kufikia pahala pabaya. Na aweza mwenye maneno mazuri akafika kwenye matendo mazuri kwa lengo alitakalo, na aweza mwenye maneno mabaya akatoa picha ya maneno ya uzuri, lakini lengo lake mabaya mbeleni. Yote hayo tunatukua ni taswira. Akaanza kwa maneno mazuri, kumbe ni maneno mazuri yatakaoishia kwenye kisima. Kana maneno mazuri ya ikhwatu Yusuf ili wawin wampate Yusuf, lakini mbele kwenye kisima. Ndio wakati tulionao, wengi wetu maneno yao ni mazuri, undani wao Allahul musta'an. Hiyo kwa istilahi ya wepesi ufahamu siasa. Siasa nzuri, maneno mazuri. Tumetakiwa sisi tuwe na maneno mazuri ili tupange mazuri kwenye future yetu. Ikra qaula Allahi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mungu, waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno mazuri. Mkweli maneno mazuri, maisha mazuri. Yes. Yuslih lakum a'malakum, Mungu atawachengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti llaha wa rasulahu, na mwenye kumtii Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima. Ni kweli maneno mazuri huleta maisha mazuri. Tayib, Allah tabaraka wa taala kwa Qur'ani tukufu asema, alam tara, wal mukhatab huna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, alam ta'lam, hujui, kaifa daraba Allahu mathalan, vipi Mungu kapiga mfano gani? Kalimatan tayyibatan, neno zuri, kashajaratin tayyibatin, ni kama mti mzuri, asluha thabitun, msingi wake ni madhubuti, mizizi yake imeshika kwelikweli ardhi, wa faruha fi samai, na matawi yake yako mbinguni. Neno zuri kwa mti mzuri. Tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, Hutoa matunda yake kila wakati kwa idhini ya Mola wake. Neno zuri. Wayadhribu Allahu al-amthala linnasi la'allahum yatadhakkarun, na Mungu huwapigia watu mifano ili wapate kukumbuka. Twakumbuka sisi kwa kuwa wewe mdomo wako ukitoa neno zuri huleta maneno mazuri safi kabisa. Wa mathalu kalimatin khabithatin, na mfano wa kilma khabithi kichafu. Kashajaratin khabithatin, ni kama mfano wa mti mchafu. Ijtuthat min fawqi al-ard, ulokauka juu ya ardhi. Ma laha min qarar, hauna utulivu. Mungu akahitimisha aya kwa kusema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Neno zuri, mambo mazuri, malengo mazuri, kuishi vizuri. Na nataka muwe makini kwa hutuba, kwa sababu wengi wetu sisi Waislamu hatujielewi, hususan tukabiliwapo na siasa, hurengwa kwa uroho wa kula. Kila mtu wa hupanga apache maslahi kisiasa. Lengo letu, fikhi yetu ya Kiislamu imesema nini? Mungu asema waqulu linnasi husna, semeni kuambia watu maneno mazuri. Kwa hivyo hata mwanasiasa, hata kiongozi yoyote katika viongozi kwa jumla afae kuingia katika mustalah wa kuitwa kiongozi, afaa maneno yake yawe mazuri. Maneno yakiwa mazuri ni mvukucho kwa watu, na watakusifu kwa uzuri hata kwenye kunena kwako, na watakuwa na matarajio huyu kwa uzuri wa tangamano na maneno yake mazuri, twaweza kuwa na matarajio tukapata mambo mazuri katika mujtamai wetu. Mtu mchafu, mimi binafsi, mtu mchafu wa maneno asoiva kunena, akukabiliepo yuhulepuka tu, simpendi hata kumuona sura zake, hapendezi, havutii. Huvutia mwenye maneno mazuri hata kama una nia mbovu, na tunao katika mujtamai wetu. Tayeb. Sasa siasa kwanza ikianza na maneno mazuri ni mvutio mbele ya safari kwa matarajio, na nitawapa nakala za kifikhi tegemewa kwa wanazuoni wategemewa. Kwa hivyo mwanasiasa awe na maneno mazuri, awe na uvutio mzuri, ili awini kwa alitakalo, na tuwe na matarajio mazuri kwenye mustakbali wa baada ya kuisha mambo kama haya. Uislamu wetu kwenye haya, mtu asiwe na wasiwasi, mbona uzungu. Nishachangaza kila pahala, maudhui yangu kile Ijumaa ni kuhusiana na siasa tu kwenye fikhi ya dini yetu. Pengine huivurumiza tu kwenye mambo na hatujui mambo. Kwenye haya maneno mazuri yalosemwa na Qur'ani tukufu ifao kuchangulizwa kwanza. Na Mtume Muhammad salatu wa salatu rabbi wa salamuhu alayhi asema, alkalimatu tayyibatu sadaqa, kilma kizuri ni sadaka. Hata kama huna cha kumpa mtu, na kwenye bai'a na kwenye siasa hakuna cha kupeana wala kupokea. Tumeelewana? Ni nia ya kumuona mtu, mustakbali wake kwenye kufaa kwake na kwenye kutofaa kwake. Unganisha kwenye fikhi yetu. Mzee wetu mbele za haki, angalia maneno, chukueni maneno ya hekima, si yashereheshi. Pengine nitakwenda kuwasherehesha mbele ya safari kwenye kunena. Asema hivi: nilumbapo kwa walumbi hatoki mtu kulumba. Na kulumba ni kuzungumza na mtu kama mfano wa debate, kujadiliana. Sasa sema nilumbapo kwa walumbi hatoki mtu kulumba. Mfumbaji hanifumbi kwa fumbo likanifumba.
Ninenapo situtumbi, wangaja wa kututumba, nilifunguapo limba, huja wengi wakangia. Siasa mzuri. Yivani wenye tutumba kwamba siasa si ngondo, siasa si fujo, si rafu, siasa si ukora, siasa si kuwapa watu unga, siasa si bangi. Yivani wenye tutumba kwamba siasa si ngondo. Ni kama kuvuka na simba, mbuzi na mkondokondo. Ujue kwenda sambamba na kutatua mafundo, papondo utie pondo, ujue pamakasia. Siasa si kimbakimba na vundu kila kipembe. Ni tindo kutinda mwamba kwa subira iutimbe. Ni moto kushika pamba na pamba isirurumbe. Usiseme usilumbe ila kwa kuzingatia. Ni kweli siasa mzuri maisha mazuri, siasa mbaya maisha mabaya. Na mwanzo kwenye siasa ulimi wako uwe tamu wa kuvutia, tuwe na matarajio mema kwenye mustakbali wetu. Tayeb. Ndio kuna ibara linaloitwa al-ibaratul adaqu. Al-ibaratul adaqu kwa maana ibara, maneno sahihi sana. Maneno sahihi sana. Ni yapi hayo maneno sahihi sana? Al-ibaratul adaqu, maneno sahihi sana, allati tatawafaqu ma'a turathi al-islami, ambayo yanaafiki na turathi za Kiislamu, wa kutubi siyasati shar'iyya, na vitabu vya siasa za kisheria. Hiya ni ibara gani hiyo sahihi sana? As-siyasatu al-jamilatu, ni siasa mzuri. Siasa mzuri zaleta nini? Tajlibu raghda al-aishi, huleta uzuri wa maisha. Haya ni maneno ya vitabu vyetu. Tayib, ma maana hadhihi al-ibara? Hili ibara maana yake ni nini? Ibara gani? Sikiliza vizuri. Maana ibara hii ipi? Al-ibaratu al-adaqu allati tatawafaqu ma'a at-turath al-islami wa kutubi as-siyasati ash-shar'iyya, wal-ibaratu hiya as-siyasatu al-jamilatu tajlibu raghda al-'aish. Ma maana hadhihi al-ibara? Maana yake hiya tushiru, hili ibara la sheria, ila anna husna tadbiri al-hakim, kwamba uzuri wa mipango wa mtawala, uzuri wa mipango ya kiongozi, uzuri wa mipango ya imamu, uzuri wa mipango ya mudiri. Mimi ni mmoja katika mudiri. Awil mudir, tena akataja li umuri raiyati, kwa mambo ya raia, bil adli warifqi, kwa uadilifu, kwa usawa na upole, huwa asasu rakhai wal izdihar, ndiyo msingi wa ustawi na msingi wa ufanisi. Haya kweli yazungumzwa kwenye vitabu vyetu? Naam, yastahiki hata wanasiasa wa Kiislamu wenye nubdha ndogo ya elimu warudi kwenye vitabu vya Kiislamu viwape miongozo wafanyeje ili wanali kwa yale matarajio yao, ikiwa ni matarajio mazuri. Intabih. Ndipo Al-Imamu Al-Mawardi mwenye kitabu Ahkamu Sultania, hiki ni kitabu hukumu nyingi zinazofungamana na utawala, pana vitabu viwili, lakini hiki cha Al-Mawardi katika kitabu chake chingine Tashilu Nadhar wa Ta'jilu Dhafar, angalia maneno Tashilu Nadhar, wepesi wa muono na mtazamo, wa ta'jilu dhafar, na haraka za kuleta ushindi, mpaka uwe na muono wa kina kwenye mambo ili ufaulu kwenye mambo. Intabi, Aonaje Alimamu Almawardi? Yara, anaona anna salaha dunya, kwamba kuchengea dunia, wa imarata albuldani, na kuamirika miji, miji kuamirika kujengeka, yartakizani ala adlin shamili, yartakizani yanategemea, yanaegemea juu ya uadilifu na haki kamili, usawa kwa wote. Maneno ya vitabu vyetu vya Kiislamu. Yes. Wa amalun fasih, na matarajio mapana walona watu kwenye hilo. Wa anna siyasata al-adli, na kwamba siasa za usawa siku zote tuaddi ila saati nufus, hupelekea kwenye ukundufu wa nafsi. Nafsi hukunduka siasa zikiwa siasa za usawa na uadilifu. Washtiraki raiyati fil khair, na kushirikiana raia katika mambo ya khairi. Raia wote wanashirikiana kwenye mambo ya khairi. Fayaqillu alhasadu, hasadi ikapungua. Angalia leo hasad, mwanasiasa huu ni hasidi wa mwanasiasa huyu, wafuasi wa hawa mahasidi wa wafuasi wa hawa. Nini? Ni watu wenye ufinyo wa siasa takiwa za Kiislamu, japokuwa kwa mpango tulonao kwenye maisha yetu waqiia. Tayib, mimma yuntaju hifa yaqillu alhasadu, hasadi hupungua na kupungua kwa hasadi. Mimma yuntiju anhu raqda alaish, ni katika yanayoleta natija ya maisha mazuri, warafahiyatihi, na kustawi na kustarehe kwake. Siasa nzuri zikifaulu kwa uzuri takiwa ulozungumzwa na vitabu vizuri, watu hustawi na watu hunawiri. Ndipo Abdurrahman ibn Khaldun fi kitabihi, kitabu chake, fi kitabihi Muqaddimat ibn Khaldun, ashara, amesherea Ibn Khaldun, na ana vitabu volume nafikiri karibu 30 na sikiza, ashara amesheria ila anna raghda al-aishi, kuwa maisha mazuri, yakhtalifu biikhtilafi albayati, hutofautiana kwa kutofautiana mazingira. Intabih. Walakin siyasata alhakima, lakini siasa mzuri ya hekima, na hekima kila kitu kuweka pahala pake, wa tawfira alumrani, na kuwafanya ujenzi. Alaysa kadhalik, majenzi yakawa mengi kwa natija ya siasa mzuri. Yujlibani khasba alaishi, huleta maisha ya raha, wastiqrara almujtamaati wazdiharaha, na utulivu wa jamii na ufanisi wake. Maneno tamu ya mvutio yakizungumzwa kwenye jukwaa la kisiasa, watu wataona raha. Lakini wapi uzungumze kwenye jukwaa la kisiasa mambo haya yanawapa dira takiwa kwenye siasa mzuri? Mpaka uwe mchafu ndio upate, mpaka uwe mwizi, na hizo siasa mbovu ndio upate, mpaka ugawe unga, utoe miraa, uvavutishe vijana bangi ili upate. Ungapata kwa ulitakalo kwa wasila muovu. Walwasailu laha hukmu lmaqasid, watu wa sharia ya usuli fiqh wanasema hivyo, alwasailu laha ahkamu lmaqasid, wasailul ma'murati ma'murun biha ay bihadhihi alwasail, wa wasailul manhiyati manhiyun biha ay bihadhihi alwasail. Wa inna ash-shari'a wash-shari'u huwa Allahu tabaraka wa taala, idha naha shay'an au amran, akikataza jambo ama amri, jambo lolote, washari'u idha naha shay'an saddat Sadda turuqa almudiyata ilayhi. Mungu wa sharia akikataza jambo huenda akabloki barabara zote za kukufikisha kwenye hili jambo, kwa sababu barabara za kukufikisha kwenye uovu, zile barabara hupewa hukumu ya uovu, na barabara za kukufikisha kwenye mazuri, zile barabara hupewa thawabu. Hayo yataka umakinifu na mwenye lengo la dini katika kuingilia mambo. Yaqulu al-Imamu al-Ghazali fi Ihyaihi, Imamu Ghazali katika kitabu chake Ihya'u Ulumiddin, tumekata tu kwa kusema fi ihyaihi, msomi yoyote atajua kwamba kusudio ni ihya, kama kusema kama qala Muhammadu Ali Sabun fi safwatihi au fi safwatihi, makusudi yake ni safwatu tafasir li Muhammad Ali Sabun. Sasa al-Imamu Ghazali ana kitabu kinachoitwa Ihya'u Ulumiddin. Tukakata kwa ufupi, yaqulu al-Imamu al-Ghazali fi ihyaihi, asemaje? Tunamnukuu, yarbutu baina tadbiri al-mali, kwa maana inaunganisha kati ya mpango wa mali wa siyasi na mpango wa siasa, wa baina rakhai na baina ya kustawi, mpango wa kifedha na mpango wa kisiasa kwenye kustawi. Muakidan, akitilia mkazo, akitilia nguvu, anna daf'a madhalimi nnas, kwamba kutetea dhuluma za watu, watu wamedhulumiwa, ukasimama kutetea dhuluma zao, wa iqamata aladalati, na kusimamisha uadilifu, yaftahani abwaba rizqi wal barakat, hufungua milango ya riziki na baraka. Sasa kiongozi yoyote akisimama kidete kufa kupona kwenye mpango wa kimali na kwenye mpango wa kisiasa, kulenga maneno mazuri na vitendo vizuri, mambo haya hufungua milango ya riziki na hufungua milango ya baraka. Mbona ruzuku finyo na baraka potea? Kwa sababu ni zile siasa wanazozisifu wewe wenyewe kuzicha. Siasa ni mchezo mchafu, na siasa huwa mchezo mchafu kwa mijituvundo wa chafu. Lazima siasa itakuwa chafu, maneno yao yatakuwa maneno machafu katika jukwaa, vitendo vyao vitakuwa vitendo vichafu kwa kugawanya bangi na unga na mongokaa na mafegi. Lazima iwe hivyo. Ndipo wakaita siasa ni mchezo mchafu. Lakini bidhat, hivi siasa ni mchezo mchafu ala itlaqihi? Hapana. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, fasalu ahkama dini lislam, ikiwa mwataka kujua. Fasalu fiqh alislami yazungumza nini kuhusu mambo mulioivurumiza wazima wazima, lakini hamujui ramani wala kima cha dini yenu namna ilivyosimama. Ni kweli siasa mzuri, maisha mazuri. Qala al-Imamu Ibn Hazm, Imamu Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala asema, namnukuu, idha nama almar'u, mtu alalapo, na wengi wetu, sisemi wote, wako watakao mabadiliko, lakini kuna watakao mabadiliko kwa wingi wa maslahi, wingi wa maslahi. Na siasa kwa maslahi ni maslahi ya mtu binafsi au maslahi ya jamii. Sisi maduati na mashekhe na maimamu, hebu tuweni makini sana hapo. Hata ukiitwa lengo lako kwenda kutengeza jamii kwa matarajio ama mpicha ya kuonesha ni mtetezi, wa fi dakhiliha maaribun ukhra fulus. Sasa sote kuanzia mimi niliyoko kwenye mimbar hapa, tuweni makini, hatutotumiwa na viongozi Viongozi wakisema tukimpata kama huyu hapa tutawapata watu fulani, ukajitokeza kona na hapa ndipo pahala pa kutoma kikwetu, ndipo pahala pa kuvua hapa. Kwa hivyo nitaonyesha picha ya kwamba mkiniweka karibu mimi mutayapata muyatakayo, kwa sababu wengi wako mkononi mwangu, nilisemalo atalisikia. Kila mmoja atoe takataka za mashikio yake kwetu sisi sote maduati kwenye mfumo wa siasa ambao umetukabili. Dini yako, sharia yako, fiqhi yako, usomi wako wa kupelekea viko wapi? Wa kupeleka kwenye mpate maslahi wangaumia watu wangu, wa kupeleka kwenye kudanganya upate donge, lakini uvape wachu nauli nauli, masala kuisha. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mulioamini nchini Mungu na muwe pamoja na wakweli. Muislamu kwa dini yake hutakiwa awe mkweli popote kwa lolote. Tumefahamiana sana, twende ili tumalize. Idha nama almar'u, na mkunukuu Ibn Hazm, mtu akilala, sikia maneno ya hikma, kharaja ani dunya, hutoka duniani, wanasiya kulla sururin wa huznin, husahau kila furaha na kila huzuni. Ukweli, ukilala waambiwa ufie. Huwa alladhi yatawaffakum billayli wa ya'lamu ma jarahtum binnahar. Usingizi ni kifo kidogo na huweza kikaunga kifo kikubwa. Ukilala umelala mpaka ukavundiwa mlango, ukitazamwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pulika. Mtu akilala hutoka duniani akasahau kila la furaha na huzuni mpaka umburikanapo. Waweza ukapewa habari, hukusikia kwamba nilikuwa sipana, jamaa wameruka kwenye geti yako, wameingia mpaka ndani, hutembea huku na huku, hutefuta namna ramani, akutoatoa vipi, asema kwamba kwa nilikuwa siko kabisa. Tapiga mfano tu na ma uridu ila lislah. Usiku wa manane, wakati mmoja nilipovamiwa, basi mpaka saa 12 nyumba kuvurugwa vurugwa mpaka kutolewa kwenda mafichoni huko. Watu wakiumburikana huulizwa matokeo, kunani? Wakiambiwa sema hata hatuko kamwe. Mame, tupete majirani kwenye ncha wetu wa machezo. Yani ufanywe la kufanywa, pengine mpaka utindiliwe mbali hapo hapo. Wachu wako kwenye koromo usingizini, tena wengine huoa wake wa pili, mathna wa thulatha, uveshwa makoja. Achi huoa wako usingizini, ukishtuka umekojolea kitanda na ni nzima, hakuna harusi ya jana. Haki ya Mungu hutuua roho zetu hawa. Lakini pia tukua kulala nkufa kikweli. Ndipo ukaamba ukenda kwenye kulala, jisalimishe kwa Mungu wako. Allahumma bismika amutu wa ahya. Usome adiyatul ma'thura, upige shahada lako. Ikikupitia faradhi, neno lako la mwisho ni la ilaha illallah, ambapo Waislamu wenzetu waona kwamba yule ambaye mwisho wa kilima chake ni la ilaha illallah ataingia peponi, wao wanachukuliwa ni direct ukiweko katika sakaratul mauti. La, bora neno lako liwe la mwisho. Ukasoma ya kusoma na udhu wako, ukasoma za kutakiwa, dua zenye athari, kisha ukajisalimisha, Allahumma bismika amutu wa ahya, la ilaha illa Allah. Huyo ukenda zako kwa Mungu wako kwenye kifo kidogo. Ikapita faradhi, hana haki ya kuamka, kwa sababu maisha yake kipindi chake cha mwisho ni akimalizie kwenye usingizi. La ilaha illa Allah. Tuna ujauri, hatujui twenda wapi na ujauri gani wetu. Walala pengine umesajiliwa ya kuwa kifo chako Utashughulikiwa kwenye usingizi wako, kama ulopotezwa fahamu uko kwenye operation, lakini hata hatukufanyi ni operation. Walala watoa koromo na maofisa wa hali ya juu washakuja wakutoe roho yako uko usingizini, iwekana mfano wa mwanamke alokuwa na eda la kuwatwa kitahamaka hajamaliza eda, mumewe akafa, likaunga eda la kifo. Na umelala kifo kidogo, ukishtuka umeunganishiwa kifo kikubwa. Ukishtuka kwenye fahamu uko katika kaburi, ama upewe mawasiliano. Hao wenzako wanaenda kwa kusikilizishwa sauti ya viatu. Tena jamaa wenda kupiga mpunga walopikiwa walokuja kuzika, na wewe huhusiani na maiti. Lakini alhamdulillah, leo Waislamu wamekuwa wengi wetu wametukua bendera ya uroho mpaka katika kuzika. Mtu aweza kumwambia mwenzake, haya twende tushamaliza tukaangalia shughuli zile. Mtu akamwambia a, paka mmalize yote, mmesikia kwa shikio langu, wajua paka mmalize yote, nimezika sijamaliza, kuna na bure isiyosonga, twende tukachie hasara ndio kisha tukafanye kazi. Chuche ni Mungu kwa kupenda kula na kuharibu sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizo nzi faida faida tu, lakini shika ya msingi, idha nama almaru, mtu akilala, kharaja ani dunya, hutoka duniani, wanasia kulla sururin wa huznin, husahau kila furaha na kila huzuni. Falau rattaba nafsahu fi yaqadhatihi ala dhalik, lau atapanga mambo yake kwenye macho yake, uko macho hajalala, ukayapanga mambo yako, la saada saadatan tama, angepata furaha iliyotimia, kwa sababu amejipangia akiwa mato. Manake tukubali kwenye usingizi huja ukasahau kila kitu. Je, uko mato ukajipangia yatakiwao, utapata saada ya kiasi gani? Tumalize mlango wa leo. Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi al-Musnad min hadithi Sa'd bin Abi Waqas an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ulama wamesema hii hadithi ni dhaifu, na baadhi ya ulama wamesema hadha hadithun hasan hasanun, itakavyokuwa maana yake sawa hata kama itakuwa dhaifu, na maana hutukuliwa kwenye hadithi, maana ikiwa imelenga, hata hadithi ikiwa ni sahihi. Asemaje? Asema min saadati ibni adama, katika saada ya mwanadamu, furaha ya mwanadamu, istikharatuhu Allah ta'ala, ni kuntaka ushauri Mungu aliyetukuka kwenye kuchagua jambo. Mtake ushauri Mungu. Sikiliza sherehe. Wale sherehe wakasema falmaqduru yaktanifuhu amrani, linalowezekana hufinikwa na mambo mawili. Al-istikharatu qablahu, kutaka ushauri wa kuchagua kabla hajachagua. Ya salam, kutaka ushauri kwa Mungu wa kuchagua jambo lako kabla hujachagua. Mbili, waridha ba'dahu, na kuridhika baada yake. Na kwa rak'ataini, na biidhnillahi Mungu atakuchagulia ambalo nzuri kwenye lamu. Kama ni sunna iliyoshikwa, wengi wetu wangekuwa na mazuri, lakini hakuna hayo. Atakaye hata kwenda kuomba kazi, kwenda kwa mchawi wa vitotoro vya Bakarani wa kupiga ramli kwa mashuka meusi, akwambia kuwa apply hapa utapata, na uka-apply kwa neno la mwanadamu, tena mushrikum billahi tabaraka wa taala. Usifikiri hatuwajui wanaopiga ramli ya vioo hapa, twawatazama, iko siku yenu. Ndimi zikiwa ndefu ndefu, na nyinyi mwapiga ramli ya vioo na ramli ya makompyuta na TV, tawalepua hivi potelea mbali. Ni mambo tu tumewawekea akiba. Pengine tukinyamaza usema hawa wamenyamaza, kwa hivyo wapumbavu, mtu usema atakavyo. Ikifika saa yako rafiki yangu, hakuna wholesale kununua maneno.
wala supermarket ya kununua chendekeza. Tayib, yaache kuridhika baada yake. Famin tawfiqi llahi liabdihi, taufiki ya Mungu kwa waja wake au kwa mja wake. Angalia taufiki ya Mungu kwa mja wake, na sote tutaka taufiki. Wa isadihi, na kumpa furaha, iyahu, yeye, an yakhtara qabla wuqui, ni mtu achegue kabla kulifikia jambo. Chegua kwanza ulitakalo, uyatakayo, kisha untake shauri Mungu, kisha ndio utawakali kwa Mungu. Sikunyuka kuivurumiza kwenye mambo, na wallahi hujafikiria jambo lenyewe. Takupa mfano hivi sasa, weza mtu akaja akamwambia rafiki yangu, sorry, nakuomba nakuomba nakuomba, mara hii nipa mimi kura, tena nataka na boma lako lote. Hakuna wasiwasi, mimi ni wako kufa kupona. Takwenda tu, tangia tu. Waislamu baadhi yetu kama kwetu wa kwetu hifadhini, potelea mbali, haki ni haki, hata kama huhalifi wanankwenu. Kwetu hivi sasa ikiwa umesimama ukishuka pwani na racing boat pale, ushapiga simu naja, takuwa miji yote iko hapo na ngoma inayoitwa bati. Litasombwa bati na bati lina kishang kama Simbaropa. Simbaropa ikipita hapa waswali Ijumaa, tutaungana wengine wakitungu na wana huku sala shetani sio mchezo. Na bati kule likitakatishwa kikweli kweli, haki ya Mungu, mwanamke aweza kuwa sufuria ikaungua. Utapokewa mpaka ukikuta vijiji vyote kule za Kibajuni mvyango, subiri kesho kutwa yuwaja wengine ni wengine, bati litakuwa ikali zaidi. Akisimama atasema kule watu wote wangu. Likija hivyo hivyo mpaka kesho ni kura. Kesho ikiwa ni kura, watarambwa wote, na mtu asipige kura pahala popote. Hakadha huwa alislam. Uislamu ni ucha Mungu, Uislamu ni ukweli kwa lolote utakalolifanya. Mmoja aniuliza kwenye kipindi cha juzi cha Al-Haajar TV siku ya Jumatano, live, anambia Sheikh, vipi nile kwa wote dini husemaje? Namba dini husema kwamba kwa wewe mwizi. Dini husemaje? Dini husema kwamba kwa wewe mwizi. Dini husema kwamba kwa wewe muongo. Dini husema kwamba kwa wewe una tamaa. Ndio ukaweza kumhakikishia kila mtu takuunga nipa akupe vachu 10 na kisha usimpe yoyote. Ni urongo hoki dini. Huwezi kunibambanyia pahala popote. Utanibambanyia ikiwa usindia, sisindii. Na utanibambanyia ikiwa sielewi mambo. Alhamdulillah, kwa kiasi alichowezesha Mwenyezi Mungu tuelewa mambo. Yawa hao au hayawi waungwana. Hela njibuni juma halivundiki. Yawa ama hayawi. Na pengine hapa hapa tulipo kuna mtu amepanga atakayewadondoa kama wale wachuo maulidi wapanga zikao za maulidi kwa mwezi nzima, leo karamu hapa, leo karamu hapa, memorandum kamili, na amefuata ramani kamili na hakosi mkusanyiko hata mmoja, na kila karamu huponda hapa. Hamuyambo ndugu zanguni katika imani, Mungu atupe subira kwa mambo tunayoelekea, na Mungu atupe msimamo wa kidini zisiharibike kwa sababu ya siasa chafu ya watu wachafu. Mwisho wa khutba inasemaje? Inasema famin tawfiqi llahi liabdihi wa isadihi iyahu an yakhtara qabla wuqu'i. Chagua jambo kabla hujalifanya, fikiria kabla hujatenda. Mtume wako akwambia idha aradta an taf'ala amran fatadabbar akibatahu, ukitaka kufanya jambo zingatia mwisho wake. Aha, fa in kana khairan famdhi, ikiwa ni khairi nenda nalo, fanya. Wa in kana sharran fantahi, ikiwa ni shari epukan. Leo mapema alfajiri nataka kura zenu vijana maskani, mwataka niwape nini? Hakwambii barobaro kwenye maskani. Mwanasiasa kwambie semeni wenyewe mwataka nini? Akwambia kwamba twataka magodoro na mito. Hawasemi hivyo, hawasemi hivyo.
Watakwambia watu wataka tuchie akili bro. Akili gani? Takwambia wazi, kama bangi ziko tuletee kidogo ili basi utazizoa. Sasa huogopa kutozizoa, potelea mbali. Ni muudhi Mungu wangu anayewapa vyeo viumbe duniani, na hiki cheo na kitaka, japokuwa cheo anachotoa ni yeye, lakini tatumia barabara ya kumuudhi yeye, na ukamuudhi Mungu, na Mungu akakupa useneta, na Mungu akakupa ugavana, na Mungu akakupa kila kitu. Ni kweli si kweli? Hucha nafikiri pengine ukiona kweli, mkiangalia nje pengine mtaona vikofia vyekundu. Ndio hayo yetu Islam. Ibn Taymiyyah asema wasaadatu fi muamalati alkhalq, furaha katika kuamiliana na watu. An tuamilahum lillahi, uamiliane na watu kwa ajili ya Mungu. Fatarju llaha fihi, untaraji Mungu kwao. Wala tarjuhum fillah, usiwatarajie wao kwa Mungu. Watakhafuhu fihim, umwogope Mungu kwa hao watu. Wala takhafuhum fillah, usiogope watu kwa Mungu, kumwata Mungu. Watuhsinu ilaihim, wafanyie wao ihsani. Rajaa thawabillah, ukitarajia thawabu za Mungu. La limukafaatihim, si kwa ajili ya kuwalipa wao. Watakufu an dhulmihim, ujizuie na kuwadhulumu wao. Khaufan min Allahi minhum, kwa kumuogopa Mungu kutokamana na wao. Alwasailu laha ahkamul maqasid, nyasi la hupewa hukumu za makusudio. Msemo huu tausherehesha Ijumaa inayofuata hapa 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 hapa, ili wale ambao wanaifanya mabingwa kwa siasa tuwaelekeze siasa takiwa, haikupingwa, lakini lililojuzishwa na Mungu huenda ikageuka kwa sababu ya matendo yako, kisha likapata hukumu ya haramu ama likapata hukumu ya umakuruhi. Hayo yote ni vifungu vya wasomi wetu. Mungu atupe subra na atuondoshee tamaa hata ya kuharibu mambo ya dini kwa sababu ya tamaa zetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.